Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tukafika katika viwanja hivi, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wakati ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tuko uhai kabla hatujaingia katika makaburi, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti, na wakati tuko katika hii dunia Mwenyezi Mungu asa tuambia lengo na makusudi ametuumba ni kwa ajili ya kumfanyia ibada, na pili kuwafikishia ambao hawajapata neema ya Uislamu ndio waweze kumfanyia Mungu ibada. Ndio posa tunajitoa tunakuja katika viwanja kila siku, wakati tunapata muda tunawafikishia, wasije wakasema siku ya Kiyama walikuwa wanaishi katika dunia na hawakuelezwa kwamba Allah ndiye anafaa kuabudiwa, hawakuelezwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wao. Sasa ndio lengo, na sisi lazima tuwafikishie ili tujitoe katika ile dhima. So kaka, hebu nikumbushe jina.
Naitwa Mwangi.
Mwangi. Asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. We Mwangi, dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Lete swali ya leo nisikie.
Yaani hiyo tu nilikuwa nauliza, ama unafaa upelekee pasta sadaka?
Asante sana. Katika vitabu nilivyosoma hakuna kitabu hata kimoja kinasema upelekee pasta sadaka, kwa sababu sadaka ni mali ambayo inayotolewa kwa kupenda kwako, sio lazima, haijalazimishwa katika vitabu, na huwa inatolewa kwa ajili ya kuwasaidia walio wanyonge, sio mchungaji. Kwanza nikianza na Qur'ani, Suratu Tauba 9 30 9:60. Tuanze kwanza na Qur'ani ili aweze kuelewa polepole sadaka huwa na makusudio gani. Suratu Tauba 9:60 inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Sadaka hupewa watu hawa.
Sikiza, sadaka hupewa watu hawa, alafu Suratu Tauba haina bismillah. Lakini haina tatizo.
Sawa. Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa, sikiza vizuri.
mafakiri,
Kwanza kuna mafakiri. Mafakiri huwa naeleza kila siku ni ule mtu hana mbele wala nyuma, sawa? Maskini ni ule mtu anaweza pata leo akakosa kesho, sawa? Wala hana kitu ati ya kuweka ati kesho kutwa atakula, hapana. Ni ile tu akipata hand to mouth, unanipata? Malizia.
maskini na wanaositumikia.
Na wanaozitumikia, maanake wale ambao wanazikusanya wanazitumikia. Unanipata vizuri? So katika Qur'ani imeweka wazi kuwa sadaka inafaa kupewa masikini, sio mchungaji.
Nakupata.
Sasa Biblia nayo inasemaje kuhusiana na mambo ya sadaka? Kwanza Yesu anasema 12:7 kitabu cha Mathayo. 12:7 Mathayo. Hapo hapo Mathayo 12:7. 12:7, rudi nyuma kabisa. Mathayo hiyo ni Marko, Mathayo ndio hiyo 12:7. 12:7 kitabu ni cha Mathayo. Yo kaka yetu aelewe vizuri, kumbe yeye alikuwa anakimbizia tu mchungaji. 12 enda aya ya 7.
Sapa. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Haya. Sikiza, Yesu anasema lao mungelijua maana yake maneno haya.
nataka rehema wala si sadaka.
Yesu anasema anataka rehma wala si sadaka. Unanipata vizuri eh? Na ndio unaona katika maisha ya Yesu hajaitisha watu sadaka. Sawa eh? Lakini wachungaji ndio wamekuja na mfumo ili kuwahadaa watu na kuchukua mali ya watu kwa dhuluma. Sawa eh? Kwa sababu wanakula mali yenu kwa dhuluma. Qur'ani inatuambiaje? Qur'ani 9:34. Turudi kwa Qur'ani. Nyinyi mnakuliwa mali zenu kwa dhuluma. Sadaka, kwanza sadaka sio lazima, ulazimishi kutoa sadaka. Uelewe vizuri. Kitu ambacho ni lazima kutoa kinaitwa zaka. Wakati uko na uwezo wa kutoa zaka ni lazima kutoa zaka. Na ukikosa kutoa zaka na una uwezo unapata dhambi. Unanipata? Lakini sadaka si lazima kutoa. Sadaka ni mapenzi yako, lakini tumeelezwa sadaka, umuhimu wa sadaka ni kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tibuni maradhi yenu kupitia sadaka. So unatoa sadaka, unapea wale wanyonge.
Sasa sikia Qur'an nasemaje, viongozi wenu wanakula mali yenu kwa dhuluma. 9:34.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Enyi mlioamini, wengi katika makasisi
Enyi mliamini, wengi katika makasisi, si mko na wale makasisi huko kanisani na wengine wanaitwa wachungaji. Sikiza habari.
na watawa wao
Na watawa wao, maanake viongozi wenu, ehe,
wanakula mali za watu kwa batili,
wanakula mali za watu kwa batili. Batili maanake ni kwa uongo, kwa ubatili ndio wanakula mali za watu. Malizia.
na kuwasuilia njia ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Na wanazuia watu na njia ya Mwenyezi Mungu. Yaani yeye kazi yake ndio akifika pale akihubiri lazima akwambie lete. Sawa eh? Akikaakaa anakuambia lete ili kwako kukae vizuri. Sasa hii yote ni urongo, ni kula mali ya watu kwa dhuluma. So hakuna andiko, hata mchungaji yoyote akiwa ama bishop, hakuna andiko katika Biblia au katika Qur'an inayosema sadaka ipewe wachungaji. Hakuna. Hakuna kabisa. Hakuna hiyo ati sadaka ipewe wachungaji, hakuna. Ila watu wengi wanatumia Malaki 3:10. Fungulie Malaki 3:10. Fungua Mathayo 1:1, alafu urudi upande ya nyuma ndio utaipata Malaki vizuri. Malaki 3:10. Kwa sababu hii andiko nimeona watu wengi wanalitumia kwa njia mbaya. 3:10, anza 10, 3:10 Malaki. Kwa sababu hii ndio andiko ambao kanisa zote lazima wachungaji wahifadhi. Malaki 3:10, Yohana 3:16, ili kwanza akikupiga Yohana 3:16 anarudi Malaki 10 anakuambia unaona Mungu anasema mlete, mniletee. Hakuna mahali inasema umletee. Sikiza Malaki 3:10 inasemaje?
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ehe. Sikiza, unaambiwa leteni zaka kamili. Zaka ni tofauti sana na sadaka. Zaka unatoa katika yale mavuno. Zaka yani kama umelima maharagwe, umelima nini, kuna zile percentage unafaa utoe zaka. Zaka unatoa ime chakula ama mifugo. Mifugo unaweza toa mbuzi kadhaa ukapea mtu, hiyo ndio zaka yako. Ukatoa ngamia ukapea mtu, hiyo ndio zaka yako. Au ukatoa fedha, pesa ukapea mtu, hiyo ndio zaka yako. Sasa hapa ndio wanaambiwa walete chakula, zaka ya chakula. Sio mambo ya pesa ile mnapatia mchungaji garani kwa nyumba ya mwana, yani mlete katika store. Malizia.
Inaendelea ikisema, mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Unasikia eh? Sio kwamba ati nyinyi muwe mnampatia mchungaji, hapana. Ni inawekwa kwa store, wale maskini wanachukua wanaenda wanakula. Sawa eh? So kama hiyo miaka yote umetoa, pole sana. Ulitoa imeenda hivyo na maji. Sasa kuanzia sasa ni uanze kutoa upya. Sadaka yako ukiwa nayo wapatie wale maskini. Sawa eh? Na uwapatie wale ambao watu hawajiwezi. Unaweza enda ukapatiana kwa yatima, ukapatia maskini wale ambao hawajiwezi, ukapatia wajane. Ule mtu ako chini yako. Kutaka kujua maskini ni nani, ni yule mtu yuko chini yako, sio yule mtu yuko juu yako. Unielewa?
Na nimeelewa.
Sasa unasemaje uhame utoke katika Ukristo uwe Muislamu?
Hiyo nao nitafikiria.
Utafikiria. Asante sana, kwa sababu tunahofia usije ukafa ukiwa Mkristo ukaenda ukaingizwa motoni na Mungu, wakati Mungu amekuletea njia ya haki ambayo ni ya Uislamu, njia ambayo haina watu kukaa chini wakajadili venye watakaa. Hapana, Mungu mwenyewe ameweka utaratibu wote. Sikiza Mungu anasemaje? 3:85 Qur'an, Suratu Al-Imran 3:85 Qur'an. Yaani kila kitu Mwenyezi Mungu amekuwekea wepesi. Unanipata vizuri? Katika Uislamu ndio maisha ya mwanadamu, kuishi hapa duniani, kuishi kaburini na siku ya Kiyama. Unajua watu wanadhani kaburini ni mchezo, lakini kuna adhabu ya kaburi. Kuna adhabu ya kaburi, na ndio sisi huwa kila wakati tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kaburi. Watu wanadanganywa ati kaburini umeenda kulala. Kuna adhabu ya kaburi. Kaburini sio mchezo. Sikiza Qur'ani kwanza inasemaje? 3:85.
385 kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake.
Sikiza, basi hiyo dini unayoitafuta ambayo si ya Uislamu, Mungu kwanza hata ikubali. So wewe ukienda kwa Mungu umesema wewe ni Mkristo, Mungu hatakubali kwa sababu Mungu hakukuambia ukuwe dini ya Ukristo. Sasa wewe utaenda utawekwa motoni. Sikiza Mungu anamalizia akisemaje? Unajua sio mimi, Mungu ndiye anasema. Sikiza habari.
Bismillahirrahmanirrahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, tena unaambiwa hiyo dini haitakubaliwa kwako
basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
kubwa, na wewe siku ya mwisho, maanake siku ya akhera, utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Sasa wewe katika hii mwili yako huwezani na moto wa Jahannam. Ni vizuri utubu, uachane na huko, uingie katika Uislamu, ujisalimishe kwa amri ya Mwenyezi Mungu, utekeleze ibada kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, atuingize janna, yani paradise. Lakini sio vizuri ubaki mle, wewe huwezani na moto wa Jahannam. Ni adhabu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu anawaadhibu watu waliofanya kibri katika ardhi. Wakaambiwa fuateni haya ndio Mwenyezi Mungu ameteremsha, wakasema hatutafuata, tutabaki na yale tuliyofuata nao baba zetu. Mungu akatakutia katika moto, wala hata kuhurumia, kwa sababu na wewe ulifanya kibri katika ardhi. Mwenyezi Mungu amekuleta katika ardhi upate kumwabudu, ukakataa kumwabudu, ukaabudu Yesu, ukaabudu viumbe, ukakatana na Mwenyezi Mungu. Mungu hataona aibu kukutia katika moto. Na moto wa Mwenyezi Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni adhabu kali mno. Afadhali adhabu ya binadamu, atachukua tairi, kama ni kukuchoma akuchome, dakika 5 dakika 10 ukufe uondokee hiyo adhabu yake. Mwingine atakuweka jela, utakaa miaka 30 miaka 40 utoke. Lakini kuingia motoni unaambiwa unakaa humo milele. Tena adhabu unaambiwa ngozi, unaungua ngozi, kisha Mwenyezi Mungu anabadilisha hizo ngozi zinarudi upya. Usiku na mchana unapata adhabu. Na nusura yako ni kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ukiwa hai. Lakini ukifa mambo yako yamekatika. Hamna msamaha wakati umekufa. Lakini wakati uko hai uko na advantage ya kuwa Muislamu na ukaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam.
Nimesikia.
Kwa sababu ukibaki humo kuna shida. Wewe si ulikuwa unasema unaendanga kanisani?
Naendanga.
Unaendanga kanisani? Sikiza habari ya kanisa 11:17 wa Korinto wa kwanza. Pole lakini. Pole sana kama unaendanga, pole lakini. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 11:17. Inshallah naona wanafunzi watakuwa wengi hapo, wasomaji. Mashallah.
11.
11:17 anaendanga kanisani. Somee pole pole asikie hiyo Kiswahili.
Lakini katika kuigiza haya
Lakini katika kuagiza haya, kwanza Paulo anasema siwasifu.
siwasifu
Kwa nini?
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Bali kwanza anasema kuna watu wanakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Malizia.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwanza huu mkutaniko wa kwanza wa hasara unapatikana kanisani, ndio Paulo anasema. Anasemaje? Malizia.
nasikia kuna faraka kwenu.
Nasikia kuna faraka kwenu, na ndio unaona leo, sikiza, mna faraka leo, ndio unaona hapa tukiangalia kuna makanisa zaidi ya 7. Ile kanisa ukija hii kanisa, ukienda ile ingine kanisa, hawawezi kusikizana, kuna faraka, mtengano. Huyu anataka hii, huyu anataka hii, huyu naye amechukulia kanisa ni his own business. Hakuna mtu anaweza mwambia, ana impose sheria zake, kwa sababu hakuna coordination yoyote iliyokuja na Mungu akaleta kwa nabii akasema kanisa inafaa kulaaniwa hivi. Hakuna. Ni vitu watu walikaa chini wakadiscuss wakaweka sheria zao. Lakini Uislamu ndio dini peke yake Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu. Katika msikiti hakuna hata kusumbuana, inajulikana direct anayefaa kuwa kiongozi ni imamu. So full stop. Huyo ndio kiongozi. Hakuna ati oh sijui tukae chini tupange hivi, hakuna. Inajulikana direct. Na imamu ataenda kuulizwa siku ya Kiyama wale watu waliowaongoza. Yaani Uislamu very simple. Inajulikana kiongozi ni imamu, shote ni kila imamu kiteria, yani nini qualifications zake lazima awe ni msomi wa dini.
Akiwa msomi wa dini ndio anawekwa, akiwa imamu ndio anaongoza maamuma. Wakiwa na maswali wanamuuliza imamu, ndio kiongozi wao, anawadirect. Lakini nyinyi mtu akiamka asubuhi anafungua yake, huyu akiamka anafungua yake, na kila mtu ana mambo yake kivyake, hamna sheria inawaguide. Na ndio unaona hata serikali inafika mahali inasema lazima haya makanisa yawekewe masheria, lakini msikiti huwezi wekea sheria. Sheria tayari ishawekwa na Mungu, iko direct. Itaongozwa namna gani? Imamu, kuna naibu imamu, kuna nini, kuna mwalimu wa madarasa, kuna nini, kila kitu imewekwa vizuri. Na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka mpangilio kabisa namna inavyoongozwa ibada. Hakuna mtu kufikiria ati leo tutaanzia ibada saa 7:30 ama tuanzie saa, hakuna. Inajulikana ni adhuhuri ikifika ibada inasimama, adhana inaadhiniwa, dakika 15 ikiisha kuna ikimiwa, ikama inafanyiwa, watu wanaswali. Short and clear. Ukimaliza kusali unatoka, mnaenda shughuli zenu. Yani kila kitu kimewekwa utaratibu wake. Mtu akifariki anafaa iswaliwe swala ya jeneza. Inaswaliwa namna gani? Inaswaliwa ABCD, hakuna rukuu. Yani kitu tayari kiko, tayari kimewekwa. Tukienda makaburini, nani wanafaa kuzika? Ni wanaume. Yani kila kitu kimewekwa. Hakuna kitu ati tunakaa chini tu discuss, hakuna.
Ndio nauliza aje, kwa nini Muislamu akikufa anazikwa hiyo siku?
Muislamu akifa anazikwa hiyo siku kwa sababu ndio utaratibu wa manabii. Manabii walifundisha kila binadamu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu mwili wa binadamu unaanza kudecay, unaanza kuoza. Immediately ukifa kuna wadudu wako katika mwili wako, ndio wanafufuka, wanaanza kula ile mwili, namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu. Yaani wewe ukifa unaanza kuoza, na ndio unaona binadamu akifa akae hapa siku mbili, watu hawezi pita hapa, ni ile harufu atapata, kwa sababu ameanza kuoza. Anaanzia ndani kuoza, inakuja hivi, inakatika vidole nini, nywele inamwagika, kila kitu. So binadamu akifa anafaa kwenda kustiriwa kaburini, anastiriwa tena na heshima zake. Sio mtu aende kuwekwa mochari anavurutanishwa hivi anarushwa huko. Tena ukienda pale mochari unapata labda ni tu vijana tudogo ndio tuko pale mochari, alafu wewe umeleta mzee wako ni mzee wa miaka 60, anatolewa nguo, wanaona uchi wa babako, wanarusha mwili huko. Hakuna hiyo. Katika Uislamu mtu akifa kama ni mzee, kuna wazee wanakuja wanamtayarisha, anaoshwa vizuri, anamwagiliwa maji kuoshwa, alafu anafungwa na kitambaa ya sanda, alafu aoshwe akiwa uchi hivyo, kuna kitambaa anawekewa kuanzia hapa mpaka hapa, aula yake inafunikwa. Wale wazee wanamuosha vizuri, alafu anafungwa na sanda, anapelekwa kaburini, anazikwa, anastiriwa vizuri hiyo hiyo siku.
Hiyo siku, hiyo siku.
Akifa asubuhi, by saa 7 anazikwa. Lau kwama kutakuwa na kitu inaitwa emergency, watu wake wako mbali, ndio anaweza karalishwa akazikwa kesho, na apelekwe hata mochari, anawekwa tu hapo nyumbani, kwa sababu bado mwili haijaanza kuoza, ndio imeanza kuoza, bado haijaanza kutoa ile harufu, because ikimaliza tu siku 3 harufu hapo huwezi pita. Anakufa kama leo, kesho yake watu wake wanapigiwa, wanakuja, wanahakikisha ni ndugu yao na amefariki na nini, ndio hivyo anachukuliwa, anaenda anazikwa. Yaani wepesi namna manabii walivyofundisha. Na cha ajabu Biblia imefundisha hivyo na nyinyi hamfuati.
Wengine wanafufuka jioni, wanafufuka.
Ati mtu anakufa alafu anafufuka jioni, hiyo hamna. Wewe ukifa umekufa bana. Ati wanawekanga watu ati waone kama atafufuka. Nani alikwambia? Sile mochari basi ingekuwa kila siku tunaona watu wanatoka mochari. Tena huko mochari wanasema kuna vituko huko, acha tusiingie huko mochari. 5:5 Matendo ya Mitume.
5:5 Matendo ya
Muonyeshe watu walikuwa wakifa kabla kwanza mtu hajazikwa, kuna kitu mtu alikuwa anafanyiwa. 9:36 Matendo ya Mitume. 9:36, hiyo hiyo Matendo ya Mitume 9:36. Aone kwanza mtu anafanyiwa nini.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Kuna mwanafunzi mmoja alikuwako huko Yafa,
jina lake Tabitha,
jina lake alikuwa akiitwa Tabitha.
tafsiri yake ni Dorkasi,
Tafsiri ya jina yake Tabitha anaitwa Dorcas.
yaani paa.
Yaani paa ama gazelle. Unanipata vizuri eh? Sikiza mambo yake.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Kwanza alikuwa ni mtu anatoa sadaka sana. So alikuwa na matendo mema, anatoa sadaka, anasaidia wanyonge. Sikiza kilichomtokea.
Ikawa siku zile akaanguka akafa.
Ikawa siku zile aliugua tena akafa.
Hata walipokwisha Kumuosha.
Hata walipokwisha kumuosha. So kwanza mtu akifa anaoshwa. Anaoshwa namna gani? Utaratibu tumepewa katika Uislamu. Maji inachukuliwa, inachotwa na kwanza maji isiwe baridi na isiwe moto. So maji inakuwa warm. Sawa eh? Alafu inachotwa na kama tunaita jug. Unaona jug? Unachota na jug, anamwagiliwa polepole, anaanziwa upande wa kulia. Mkono wa kulia inakuja hivyo, akimalizwa kwanza anatawadhishwa, alafu anamwagiliwa maji vizuri, anaoshwa, anapinduliwa pande nyingine vizuri, anaoshwa pole pole bila wasiwasi. Ikimalizika ndio anakafiniwa vizuri na sanda. Enda pale mochari, watu unaambiwa uoshewe mtu, anapigwa na ile maji ya pressure fa fa fa. Sio vitu kama hiyo bana. Maiti pia ana haki zake, na haki zake ni astiriwe vizuri. Sikiza sasa 5:5 Matendo ya Mitume. Biblia inasema watu walikuwa wakifa wanazikwa siku hiyo hiyo. Nyinyi ndio mlikuja kuweka hii mambo mtindo wenu.
5:5 Matendo ya Mitume. Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa huyo Anania.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Vijana wakamtia katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe, na ndio Waislamu wanatumia hiyo sanda kwa msikiti nyingi. Hiyo sanda ni free. Ukienda kununua sanda ni 1200 ama 1500. Sio kama nyinyi mnaenda kununua sanduku 60,000, 200,000. Ya kazi gani? Hii sanda inakuwa ni kitambaa ya kufunga, kwa sababu sio vizuri kumpeleka tu akiwa uchi huyo akiwa aula, lakini nguo hazikwi nazo. Hizi nguo tunatoa tunapatia mtu ako hai avae. Nguo unapelekea mtu ya kufanya kazi gani? Anipata vizuri eh? Na hakuna kuvalishwa saa maiti ya Kiislamu. Wewe unavalisha maiti saa iende ikaangalie saa gani huko kwa kaburi.
Hakuna.
Lakini nyinyi mnaona mnavalisha maiti saa. Tena unaona maiti anavaa tai. Tai unavalisha maiti ya kazi gani? Tai ni ya mtu anaenda ofisi bana. So kuwa Muislamu uokoe nafsi yako na mtu wa jehanamu.
Hayo nitafikiria.
Utafikiria eh? So kazi yetu kukufikishia, hatuna kukulazimisha. So karibu sana. Haya. Brother, karibu leo mapema. Kawaida mimi wananiita Salim. Nikumbushe jina.
Tony.
Tony. Santi, swali yako ya leo ni gani ungependa kuwauliza Waislamu au umeamua kuwa Muislamu?
Haikuwa mwe, hapana ba.
Swali gani uko nayo ya kuwauliza Waislamu?
Nilikuwa nataka kujua kama ana jinsia Mungu ama hapana.
Hebu rudia.
Ana jinsia Mungu ama hapana.
Unauliza kama Mungu ako na jinsia. Asante sana. Qur'ani 112 anza aya ya kwanza. 112 Suratu Ikhlas.
Umeuliza swali yangu wewe.
Wewe sasa umekaa hujauliza hii Suratu Nas. Ndio hii. Sikiza kama Mungu ana jinsia. Hii swali aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa na wale Makureshi ambao hawakuwa Waislamu, utuambie Mungu wako yuko namna gani? Sikiza, anza 1 mpaka 4 pole pole asikie.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwanza huyu Mungu ni mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Tulia, hakuzaa wala hakuzaliwa. Malizia sasa.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu hafanani na chochote. Maana yake sio mwanaume wala sio mwanamke, kwa sababu mwanaume anafanana na mwanaume mwenzake. So Mungu hana jinsia. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Kinachopewa jinsia ni kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu. Wewe umepewa ya kiume na kuna mwingine amepewa ya kike, kwa sababu Mungu anajua kuna reproduction itakuwa pale ambapo mtazaa. So Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke, ndio tunasema hafananishi na chochote.
Lakini sinasikia vitabu vikimuita Bwana. Kwani Bwana ni nani basi?
Sasa ikimuita Bwana, maybe wamempatia Bwana, unajua ni jina ambayo inatumika maybe kwa tasema nini, sifa tu, sio kwamba ati yeye anafanana na chochote. Biblia pia inasema afanane na chochote. 9:14 kitabu cha Kutoka, vitabu vya mwanzo mwanzo huku Kutoka 9:14, afananishi na chochote.
9:14, muonyeshe kabisa Biblia nayo inasemaje.
Kwani wakati huu nitaleta mapiko yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako
Kwani wakati huu na juu ya watumishi wako,
na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa
ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi.
hapana mmoja mfano wa mimi
Malizia.
ulimwenguni mwote.
Mungu anasema hapana mmoja mfano wake ulimwenguni mwote.
Moto.
Hakuna. Hakuna. So hizi ni sifa tu watu wanampatia. Utasikia wengine wanasema ati wanampa sifa ya baba. Ni wao tu wana mambo yao wanampatia, lakini Mungu hafananishi na chochote. Huwezi mfananisha Mungu na chochote, kwa sababu Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Hakuna kitu naweza mfananisha na Mwenyezi Mungu. Sisi zote Mungu ametuumba alivyotaka, ametudesign alivyotaka. Mwanadamu akatuweka pua liko huku mbele, masikio yako huku kando. Akaumba umbwa mdomo mrefu hivi, masikio yake iko hapo mwisho mwisho na mdomo hapo, namna alivyotaka, kwa sababu yeye ni best of designer. Akaumba zizimizi hawa mdudu chungu na nini, namna anavyotaka, na wana communicate, wanaongea na Mungu anajua. Akaumba ndege wa angani, akaumba kila kitu anavyotaka yeye, sio kuelezwa na mtu, hapana, namna anavyotaka.
Na mbona wanasema kwamba Adamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu?
Kwa mfano wa Mungu, kwa maanake kwa ule mfano aliotaka Mungu, the design of Lord, venye yeye alivyotaka. Kwa mfano ukiona hii reli ama hii train imeundwa kwa mfano wa aliyoijenga, aliyoitengeneza. Alitaka kuitengeneza katika hiyo mfano namna alivyotaka. Na ndio unaona katika kujenga nyumba, watu wanaojenga nyumba kuna watu wanaitwa architect. Architect ni wale wanaochora nyumba namna unavyotaka wewe. Wewe ukienda kwao unawaambia hapana, hapa nataka kuwe balcony na nini. So ile nyumba inatengenezwa kwa mfano wako wewe ulivyotaka, the design ambayo wewe ulitaka.
Unajua hapo unanichanganya juu Biblia haisemi design, inasema image, in his own image. He made Adam from his own image, not a design.
Image kivipi yani? Image venye alitaka, si ati Mungu anafanana na Adam, hapana. Mungu hafanani na Adam. Kwa sababu Biblia imesema hakuna mfano wa Mungu duniani. Adam alikuwa ako na nini ya kiume. Mungu hana nini ya kiume. Adam alikuwa anaenda haja, Mungu haendi haja. Adam ako na uso, Mungu hana uso kama ya Adamu hivi. Hapana. Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote katika viumbe vyake, anaumba apendavyo. Hivi wewe angetaka kukuumba akuweke mdomo iwe na hapa kwa kisogo, angeumba namna anavyotaka. Lete swali lingine.
Swali lingine itakuwa ya ubishi kidogo, afadhali.
So uko ulikuwa na ingine lakini ya ubishi. Hebu lete tuisikie, lakini ubishi hatupendi. Hebu lete tuisikie.
Hapana, hakuna haja tupigane.
Sisi hatujakuja kupigana. Kazi yetu imekuja kuelimisha watu. Kama unataka kuelewa utaelewa. Kama hutaki kuelewa is upon you. Kazi yetu tunajitoa dhima. Dhima maana yake sisi Waislamu tuko na mzigo tuko nao ambao tukikosa kufikishia watu tutaenda kuulizwa siku ya mwisho. Mbona mlijua ukweli na hamkueleza hawa? Mliona ndugu zenu wanaenda kuingia kwa shimo na huku mwambia hapa kuna shimo. Hiyo ndio kazi tunafanya, kukuambia hapa unapoendelea napo utaingia kwa shimo. So jiepushe, uondoke hapo mapema. Ndio kazi yetu kukufikishia, kukuambia hii ndio njia iliyonyooka, wachana nayo, wacha wafuata hii njia iliyonyooka, wacha kufuata njia ya fikra za watu. Kwa sababu saa hii wewe uko katika njia ya fikra za watu, sio njia ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza hivi, kwa sababu nilisikia hapa siku nyingine ukisema Yesu amekuja kwa wana wa Israeli, tena ukasema Yesu ni Muislamu. Sasa kama kweli ni amekujia wana wa Israeli, je, na nyinyi ni wana wa Israeli?
Sisi sio wana wa Israeli. Mimi ni Msapere kutoka hapa, huyu ni Mluya kutoka hapa nini Western Bungoma. Mimi nimetoka hapa. Nanipata? Lakini Nabii Isa ibn Maryam kutumwa kwake sio mimi, vitabu vinasema ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli.
Lakini ni Muislamu. Nabii Musa alayhi salam alitumwa kuwaokoa Banu Israeli kutoka hapa Misri kuwapeleka sehemu aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu, na ni Muislamu. Manabii wote walikuwa ni Waislamu, hawakuwa na dini nyingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuwaletea wanadamu dini mbili duniani. Amewaletea dini moja ambayo hii dini ni ya Uislamu, ndio viumbe wameletewa. So yeye kuwa Muislamu na kutumwa kwa Banu Israeli sio hoja, kwa sababu Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, kunyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu.
Alafu tena hapo kwa Musa, mbona anaambia Musa asiaichagua kiongozi yoyote kutoka hata kwa familia ya ndugu yake?
Musa ameambiwa asichague kiongozi yote.
Ndio.
Kitabu gani? Kwa sababu sisi tunajua Mungu alimwamrisha Musa achague katika Banu Israeli kila kabila kiongozi. Sasa wewe kitabu gani hiyo Biblia inasema Musa aliambiwa asichague kiongozi? Tena Musa ameenda na Mungu akamjalia ndugu yake Haruni awe nabii, na Haruni aliyempendekeza kwa Mungu ni Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa ana ile wanahitaji kwa kizungu stomach, kigugumizi. Unanipata vizuri eh? Alikuwa akizungumza huwezi muelewa sana. Alipopewa utume na Mungu, na angalia ajabu ya Rahman, angemponya wakati huo huo na akawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Alivyomtuma Musa akasema, basi jalia ndugu yangu Haruni awe nabii. Mungu akamwambia nenda umwambie Haruni ni nabii. Alipotoka hapo akaenda akamwambia Haruni, wewe ni mtume tena nabii, aliyempendekeza Nabii Musa alayhi salam.
Ni katika hapo kitabu cha Kutoka wanasema Musa alipokuwa na wana wa Israeli aliagizwa na Mwenyezi Mungu asichague kiongozi yeyote kutoka kwa familia ya ndugu zake.
Sehemu gani? Andiko gani hiyo tuione kwa leo?
Muisraeli.
Kwa andiko gani hiyo tuione leo?
Kutoka 18.
Haya, fanya fanya research, usiwe na wasiwasi. Piga piga research zako pole pole tu. Ukiipata utanieleza, wala usiwe na wasiwasi. Hii Biblia iko na vitabu 73, iko na kila kitu, usiwe na wasiwasi. Piga research zako pole pole, na ukitaka uwe Muislamu mapema na mapema. Mimi kawaida wananiita Salim, wewe nikumbushe jina.
Mimi naitwa Michael.
Michael, asante sana. Injika swali ya leo tuisikie.
Si swali sana kama maelezo.
Asante.
Sasa maswali yalikuwa muhimu ni kama Hayajaisha, anayachambua kidogo.
yameisha. Asante sana. Ni vizuri sana kufanya research.
Kwanza nimejua, kwa hiyo kuna kitu huwa inatuchanganya sana upande ule wa Kristo. Kwa mfano, yani my own likeness. Yeah, kwa hivyo vile nataka ndio kwa mfano. Hiyo nitaenda kuifanyia ukarabati.
Naam.
Sasa ulisema kutafsiri Quran ni makosa. Inafaa ikue venye ilikuwa.
Hakuna mtu amesema kutafsiri Qur'ani ni makosa, kwa sababu Qur'ani imetafsiriwa, tuna tarjuma ya Qur'ani. Maana yake inatafsiri, na kuna mashekhe wako misikitini wanatafsiri ili kuwaelewesha watu wajue hii aya mradi wake ilikuwa inakujaje, inawakumbusha watu wafanye nini na nini na nini. So Qur'ani inatafsiriwa.
Tafsiri yenye inamaanisha ni kama vile Biblia imetafsiriwa kwa lugha mingi.
Hivyo hivyo Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha nyingi. Tuna Qur'ani ya Kikuyu, tuna Qur'ani ya Kikuyu sina leo, lakini iko. Kuna Qur'ani ya Kijaluo, kuna Qur'ani ya Kikamba, kuna Qur'ani hata ya Kimasai, kuna Qur'ani ya kila lugha inafanyiwa, ile bado haijatoka, bado iko jikoni. Kuna watu wa ile lugha. So kutafsiri ina take time kwa sababu lazima watafutwe watu ambao ni wazee kidogo, wanajua hiyo lugha, ambao ni Waislamu. Wanaulizwa hili neno likiwekwa hivi linaingiana ama haliingiani, unaona? Lakini tofauti na Biblia, Qur'ani inapotafsiriwa tunawekewa na Kiarabu ili isije ile tafsiri ikapotea maana yake, ikakupoteza maana yake. So ukiona kidogo tafsiri hapa imekupeleka kando, unarudi kwa original manuscript, unajua ilikuwa ikisemaje. Lakini haikuji tafsiri peke yake. Ndio unaona tunawekewa na Kiarabu. Na ukisilimu unaenda kufunzwa Kiarabu kabla hujafunzwa tafsiri.
Asikatai, lakini mwenye kutafsiri anajua Kiarabu pia.
Kabisa. Anajua, lakini kwa mfano acha nikueleze. Abdalla Farsi ambaye alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, mahali kuna neno Islam anaweka kunyenyekea, ambao ni kweli.
Lakini hicho Kiswahili cha kunyenyekea kuna watu hawajajua. Ukija kwa mtafsiri mwingine, neno Islam anakuwekea ni Uislamu direct. Unanipata vizuri? So yeye anaweza kuwa ametumia Kiswahili cha Unguja ambacho ni tofauti na Kiswahili cha Mombasa, na ukitoka Kiswahili cha Mombasa uje cha bara ni tofauti. Because ukienda Tanzania neno bibi ni nyanya, si ndio hiyo? Lakini hapa kwetu hapa bara tunasema bibi ni mke wa?
Ni mke wangu.
Si unaona sasa? So Kiswahili iko na deep meaning, lazima ujue huyu mtu alitafsiri kwa Kiswahili gani. So ukienda huko useme ati nimekuja na bibi yangu hapa, watakuangalia hivi waseme huyu anatembeanga na nyanyake, ndio anasema ni mke wake. Unaona? Kwa sababu lugha iko na deep meaning yake.
Kuna wakati mmoja umesema ili iandikwe kwa lugha ya Kiarabu, hiyo ndio original
kabisa. Hiyo ndio original kwa sababu imeteremka kwa lugha ya Kiarabu.
Na vile Biblia imetafsiriwa, maybe wengine wamejitafutia tafutia huko, lazima remain katika ile original.
Ukuelewa, mimi nisema kama Biblia wangetafsiri, wangeweka na original lugha iliyokuja nayo ni gani. Kama ilikuja na Kizungu, waseme hii Biblia imeletwa na Mungu kwa lugha ya Kizungu kwa nabii anayeitwa Kamau. Alafu tukatafsiri kwa lugha ya Kiswahili, na hiyo iliyokuja nayo iko wapi ili watu waione? Sasa kwa mfano hii Biblia haijulikani kwanza lugha ya kwanza ilikuwa gani, kwa sababu Yesu hakuongea Kiebrania. Yesu alikuwa anaongea lugha ya Aramaic. Na Aramaic wanamuita Mungu Allah. Na kama uko na nini hapa, wale watu wako na smartphone, hebu wataangalia in Aramaic language Mungu anaitwa nani? Angalia mule yule mtu ako nayo.
Anaitwa Allah.
Because hiyo ilikuwa ni lugha moja, ni mama na baba ya Kiarabu zimeshikana, ziko katika Middle East. Yesu aliongea Aramaic, hakuongea lugha ya Kiebrania. Kiebrania ni lugha imekuja juzi juzi kwanza, ukisoma katika historia mahali ilitoka. Leta J yenyewe hijamaliza miaka 500 duniani. Leta J haikuwa. So Jesus, the name Jesus haijamaliza miaka 500. Mtu afanye research hapa, najua kuna watu wa university wako hapa wamekaa. Leta J haijamaliza miaka 500 duniani. Ni neno imekuja juzi juzi, wakati Nabii Isa alikuwa mwanzo huko yuko.
Mwaka wa
So hii ni ukarabati wameweka.
Yeah.
Hii mambo ya Krismasi nayo haikuwa, ni mkao ilikaliwa chini na hawa Roma kwa sababu walikuwa wanatawala dunia, wakaweka ule alikuwa anaitwa nani huyu? Mithra kama sijakosea, walikuwa wanamuita Mithra ambao ni Mungu alikuwa anamwabudu, wakaweka deti yake ndio deti ya Nabii Isa ibn Maryam kuzaliwa, wakaweka 12 December. Lakini wakashindwa kudecorate waweke katika vitabu ili watu waisome vizuri, wakasahau. Na ndio unaona mpaka leo deti kama hizo zinaonekana ni fake, hamna. Ainjika swali.
Si swali, nataka maelezo. Kuna vitu nataka kujua. Juzi ukasema Qur'an imeandikwa kwa utaratibu kuanzia kulia kwenda kushoto.
Kabisa.
Biblia imeandikwa kuanzia kushoto kwenda kulia.
Kushoto kwenda kulia.
Kuna athari yoyote ama kosa lolote la kuandika kitabu kuanzia kushoto kwenda kulia ama vice versa?
Unajua utaratibu wote wa Mungu ni kuanzia kulia kwenda kushoto. Angalia hata Wayahudi hawa Jews wanaandika maandishi yao kuanzia kulia kwenda kushoto.
Kwa hivyo
Hiyo ndio utaratibu Mungu aliweka, kuanzia kulia kwenda kushoto. Na ndio unaona hata sisi kila kitu unaanza na kulia. Kama ni kusalimia mtu na mkono ni mkono wa kulia. Kama ni kula chakula unakula na mkono ya kulia. Kila kitu kizuri mkono wa kulia. Ukifungua tapu ya maji unaanza na kulia hivi, unaenda na kushoto ndio inafunguka.
Naam.
Ukifanya hivi ni kufunga.
So
hata tapu ya maji, yani mfumo wote ndio huo.
Huo ndio utaratibu
Ndio utaratibu ule. Hata rotation ya ardhi unaanza hivi ukienda hivi. Sasa we nyinyi ndio hivyo. Hiyo ni utaratibu.
Okay. Sisi ndio tunaenda kinyume na utaratibu.
Ndio mnaenda kinyume na ndio hivyo. Unajua mambo mengi kinyume kinyume.
Qur'an niko nayo inaenda kinyume na utaratibu sababu imeanzia kushoto kwenda kulia.
Hiyo ni tafsiri.
Au ni tafsiri?
Hiyo ni tafsiri. Sio nini.
Hebu nikuulize kuhusiana na
Kuna tofauti hata
Kaaba wanapoenda hija,
Hija.
Lile jiwe nyeusi la Kaaba wanairushia mawe.
Jiwe jeusi alirushiwi mawe.
Kupiga shetani.
Kwanza uelewe. Jiwe jeusi,
Mbona liko hapo? Mbona lizungukwe hilo jiwe? Mbona wasiende kwa msikiti direct?
Asante sana. Kwanza watu hawaendi pale kuzunguka jiwe.
Uelewe vizuri. Watu wanafanya ibada ya kutufu kuzunguka kwa sababu Nabii Ibrahimu alayhi salam ndiye ameelezwa na Mwenyezi Mungu kuwe na ibada ya kuzunguka, sio kuzunguka jiwe. Ila jiwe lipo pale na jiwe lina maana yake. Sawa, alafu watu hawapigi shetani na mawe, wanafanya kitendo alichofanya Nabii Ibrahimu alipokuwa na Hagai na mtoto wake Ismaili. Alipotoka Ibilisi alimsawishi arudi pale, akampiga na mawe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sisi tukienda tunafanya sunna ya Nabii Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni mila ya Nabii Ibrahimu. So chochote alichofanya Ibrahimu sisi tunakitekeleza.
Kuna maelezo yote inasema katika Quran na Biblia kana kwamba Ibrahimu alirusha mawe.
Hiyo haiko kwa Qur'ani, iko katika hadithi.
Iko katika hadithi. Okay, sawa.
Lakini Ile kitendo cha kuzunguka sio kuzunguka jiwe, hapana. 22 Suratul Haji 26. Hii ni kitendo alichoambiwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. 22 26. Pole pole huyo ataelewa.
22 26.
22 26.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nakumbuka tulipomkalisha Ibrahimu mahali penye ile nyumba takatifu na tukamwambia, usinishirikishe na chochote na usafishe nyumba yangu kwa ajili
na uisafishe nyumba hii yangu. Kwa nini?
Kwa ajili ya wasungukao.
Kwa ajili wanaoizunguka. So tukienda tunazunguka pale kwa msikiti, hatuzunguki jiwe. Kwa ajili wanaoizunguka. Wanaizunguka nini? Ule msikiti wa Al-Kaaba ulikuwa ni mdogo, uko pale center.
Kidogo mwalimu, eh?
Naam.
Ati umesoma
26.
Usinishirikishe na chochote na endelea.
Na isafishe nyumba yangu kwa ajili ya waisungukao.
Komea hapo.
Ada kama
Wale wengine wanaenda mbio.
Haya.
Rudia tena.
Hebu arudie pole pole, sijui tatizo yako iko wapi na iko sawa.
22 26. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nakumbuka tulipomkalisha Ibrahimu mahali penye ile nyumba takatifu na tukamwambia, usinishirikishe na chochote na isafishe nyumba yangu kwa ajili ya waisungukao.
Hebu komea hapo. Kwa ajili ya waizungukao. Sasa ni mujibu wa kila Muislamu akienda hija kuizunguka?
Yeah, ni lazima, ni lazima.
Ama maelezo yake ni gani?
Ni lazima. Muislamu ili hija yake ikubalike, lazima akienda hija lazima kuna kutufu, kuzunguka Al-Kaaba. Hiyo ni lazima.
Al-Kaaba mkiliangalia.
Hiyo ndio unasikia ni hija.
Alafu unarusha mawe.
Kurusha mawe ukimaliza kuna sehemu sasa ya kwenda kurusha mawe, sio hapo. Pale unapoenda kurusha mawe unafuata mila ya Ibrahimu. Kwa nini 16:124? Ni kwa sababu sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu na mtume amelazimishwa kuifuata mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sio sisi, ni Mungu. Sikiza 16:124.
16:124.
124.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakika adhabu ya kufunja
16:123.
23.
Rudi juu 23.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kisha tukamfunulia ya kwamba
Kisha tukakufunulia ya kwamba wewe Muhammadi
ufuate mila ya Ibrahimu
ufuate mila ya Nabii Ibrahimu.
Aliyekuwa mtii kamili.
Alikuwa ni mtii kamili. So sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu. Chochote alichokifanya Ibrahimu tunakitekeleza. That's why.
Na Muhammad pia mnafuata vile alikuwa anafanya.
Kwa sababu Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini ameelezwa afuate mila ya Nabii Ibrahimu. So yeye ameenda pale akatufu namna Ibrahimu alivyotufu, akafanya namna Ibrahimu alivyofanya. Ibrahimu alichukua mawe akarusha, anafanya hivyo. Tunachinja namna Ibrahimu alivyochinja kondoo, na sisi hapa tunachinja kwa sababu tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu. Tunakula wanyama tena tuna nafasi vizuri sana.
Mnasikia mzuri.
Tunasikia raha tena duniani tena peponi. Mwenyezi Mungu tunamuomba atulishe humo peponi.
Kuna hadithi inaitwa Bukhari.
Bukhari na Muslim.
Bukhari, kitu kanaweza kosea jina ni la Kiarabu. 54 ama 54 1. Inasema Aisha aliolewa na Muhammad. Muhammad alikuwa miaka 57.
Na Aisha alikuwa miaka 6. Hiyo picha unaionaje? Miaka 6 na miaka 50. Msichana ako miaka 6, mzee ako miaka 57. Unaonaje hiyo picha?
Mimi sijaona ikiwa mbaya kwa sababu labda ukija na hiyo hadithi tutaizungumzia. Kwa nini? Kwa sababu Aisha alikuwa na babake. Babake anaitwa Abubakar. Sasa mwenye kulalamika ni babake, na baba ndio anapeana msichana kwa mume. Sasa kama Abubakar hajalalamika, wewe ni nani ulalamike?
Mimi silalamiki.
Ndio nakwambia hivi. Sasa ukija na hiyo hadithi tutaiangalia.
Nakuuliza wewe mwalimu.
Manake hatuna hapa. Mimi huwa napenda vitu vya macho, lakini katika kuoa yule anayefaa kulalamika ni baba wa mtoto, si watu wa nje. Unanipata vizuri? Alafu katika kuposa ni tofauti na kuoa. Unaweza posa akiwa na miaka 6 ukaoa akifikisha miaka ya kubalehe, tofauti sana. Hata sasa inaweza posa msichana, kumbe nitamuoa 20 miaka ingine 5 itakayokuja. Nimeposa tu.
Hiyo hadithi
Inategemea. So hiyo hadithi lazima kwanza ukuje nayo, kama utakuwa na kitabu wewe enda ulete, haina shida.
nitaleta, lakini
Unajua mambo ya dini ni kuyapata vizuri, tuipate. Lakini ukileta hadithi haina shida. Je, kwa Biblia inasema mtu aoe na miaka ngapi?
Ama olewe.
Mtu inafaa kuoa na miaka ngapi? Yaani mwanaume katika Biblia anafaa kuoa mwanamke akifikisha miaka ngapi? Je, Biblia imepeana vipi?
Kwa hiyo muda wote nimesoma Biblia haijapeana idadi ya miaka ya kuoa ama ya kuolewa.
Sasa unaona kama Biblia yenyewe ilinyamaza. Sasa nyinyi kama iko basi enda ufanye research na uulize wachungaji.
Sijui kama iko.
Kwa sababu hii ya kusema 18 years hii imewekwa na Kenya. Ukienda Amerika kuna sehemu wanaoa na 16 years. Ukienda Uingereza kuna sehemu ni 16 pia. Na ukienda nchi nyingine kuna ingine wanasema ni 13 years. Unaona? So inategemea na nchi hiyo, ni sheria ya nchi wameweka. So Kenya saa hii ukilala na msichana hajafikisha 18 unafungwa, unapelekwa jela. Kwa nini? Ni sheria ya nchi, sio sheria ya vitabu. Hapana, kwa sababu tunajua wasichana wanazaa hapa na miaka 15.
So unaweza mposa wakati wowote.
We goja. Unajua sasa kulingana na sheria ya Kenya ndio wanakuambia ni mtoto. Lakini mimi na wewe tunaishi hapa kijiji, tunajua kuna wasichana wanazaa na 15 years. Wako ama hakuna?
Wengi wengi.
Wengi. Unaona, na wanazaa na 15 years. So ukiangalia ndio aanze hiyo kitendo, labda alianza akiwa miaka ingine hapo nyuma. Lakini sheria ya nchi ya Kenya itakufunga. Kwa nini wameweka hiyo sheria na iko kwa katiba? Lakini kwa Biblia nimetafuta miaka ambayo mwanamke anafaa kuolewa, sijaona. So wewe ukienda ukipata njoo utuletee.
Sijaipata hata kwa Biblia mimi.
Oh,
Ni hiyo hadithi ilikuwa inatata kidogo.
Aya, leta swali.
Mi kidogo nikaona huyu mzee ni kama alikuwa anafanya kitu inaitwa na Wakenya child abuse.
Sasa hiyo kama ni child abuse, ingekuwa kuna miaka imewekwa hapa ningeelewa, lakini sijaona miaka yote imewekwa.
Na kwa Qur'an imeweka ya hiyo nini?
Qur'ani mtoto akibalehe anawezaolewa. Mtoto akibalehe maana yake akianza kuona siku zake na nini, huo mtoto anakuwa ile mayai yake imekamilika.
54
Unajua kukamilika mayai ni nini?
na 54:3. Naweza kosea hiyo haya, kama sio hiyo wachana.
Unajua kwa nini mwanamke anaona siku zake? Ni kumaanisha nini akianza kuona?
Ameanza kukomaa.
Amekomaa, yani amekomaa kivipi? Yani mbegu
Haiko tayari, anaweza shika ujauzito.
inaweza shika ujauzito. Na ndio unaona msichana yote akianza kuona siku zake, akiguzwa tu anashika mimba. Maana yake maumbile yake kutokana na Mungu yamekamilika. Unapata vizuri?
So akianza kuona hedhi sasa macho inafaa uangalie vizuri eh?
Sio uangalie vizuri, kama wewe una haja na yeye, mbona uangalie? Kuoa, unaweza oa mwanamke kulingana na vyenye wewe unavyotaka. Kama unataka akiwa mchanga unamuoa kulingana na sheria vyenye inasema. Na nipata vizuri eh?
Naam.
Hii ya mambo ya child abuse imeleta letwa na wazungu ni kujaribu kuachilia watoto wakafanye zinaa na nini na nini. Mtoto akiingia kwanza hizi adolescence ndio unaona sio kulingana na mimi.
Kulingana na wewe. Ngoja ndio na kulingana na wewe kama Muislamu.
Mimi niko chini ya sheria ya Uislamu.
Kuoa mtoto ambaye ameanza kuona hedhi ama mwanamke ameanza kuona hedhi, umri haijalishi, sio dhambi.
Kwani unaoa mwanamke ili ya kazi gani? Kwanza turudi hapo, unaoa mwanamke kwa ajili ya kazi gani?
Itategemea maoni yako. Wengine wanaoa ndio wazaliwe watoto, wengine wanaoa ndio wapate mwenzi.
Ala.
Atuwapate mwenzi. Mwenzi Mwenzako si uko na brother zako, uko na sister zako.
Itategemea wewe.
Unapooa unaoa wanawake ili uzae, upate uzao kutokana na yule binti. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, oweni wanawake wanaozaa. Maana yake oweni ili kizazi, uwe na kizazi ndio unaoa, sio ati uwe na mwenzako.
So na wale
Hapana, ni unapata kwanza kizazi kutokana na yule mwanamke.
Oa ili upate uzao, Kuna wengine kimaumbile ya Mwenyezi Mungu hawazai na wao.
upate kizazi. Asanti. Ukioa mwanamke na yeye Mwenyezi Mungu hajampa ile kizazi, hazai, unaongeza wa pili, usimfukuze huyu.
Umeanza kuongea kama Mluya.
Unaongeza wa pili kwa sababu Qur'ani imetupa ruksa. Lakini nyinyi Wakristo, sasa wewe ukioa mwanamke Mkristo ambaye hazai na nyinyi mmekubaliwa kamoja, mtaishi hivyo mpaka ukufe hata wewe.
Umeanza kuongea kama
na wewe mbegu zako ziko fresh. Hapana, mimi naongea kulingana na, unajua tunasaidiana hapa. Sasa wewe ni kijana umezaliwa kwenu, wewe uko peke yako, familia yenu ilikuzaa wewe, ulikuwa ni kijana peke yako, alafu ukaoa msichana ambao ni Mkristo ambaye hazai, amekuwa barren, yani hawezi kuzaa. Sawa, na wewe mbegu zako ziko sawa. Sasa wewe utamfukuza ama utabaki hivyo mpaka mkufe hivyo hivyo?
Uweze mfukuza.
Sasa kama utamfukuza na Ukristo ikubali uoe mke mwingine, utafanyaje?
Biblia inasema kama umeoa kaa na mke mmoja.
Sasa ndio hiyo umeoa huyo hazai, mtaishi na yeye hivyo?
Haijaweka masharti ya kuzaa Biblia.
Oh,
Kama iko sijasoma.
Nimeuliza kama wewe. Kwa mfano, kwa sababu mimi naonanga watu wengine wakioa mwanamke akikaa naye miaka 3 4 anaanza kupata pressure kwa wazazi. Oh, lazima mimi ni mzae kama mzai nini. Mwisho anafukuza ule mwanadada ambao ni makosa. Na nipata vizuri.
Watu huoana sababu ya upendo, watoto huja kama mazao ya upendo wao, baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Oh, so Wakristo sio lazima mzae.
Kama hajabarikiwa na watoto, watoto ni baraka lakini Biblia inafundisha kana kwamba mnaoa sababu ya upendo. Kuna kitabu kingine, hiyo aya imenitoka. Kama umemtaliki mke wako na hajakufa uoe mwingine, basi unazini.
Katika Biblia.
Katika Biblia.
Sio sisi. Wewe. Sasa itabidi hao wasichana wenu tuwasilimishe, wao wakuje huku waolewe, kwa sababu hakuna haja wakae huko bure bure. Maana yake sasa wanakaa huko hawana bwana, because hata nyinyi Wakristo mkisema mtachukua moja moja watabaki wasichana kibao. Sisi tunakubaliwa wawili, watatu, wanne ikiwa mtu ana uwezo, kwa sababu pia wao ni wanadamu na wana zile feelings, wanakula chakula. Pata vizuri eh? So karibu katika Uislamu.
Okay, kitu cha mwisho.
Lete ya mwisho.
Hapa. Hii Qur'an imekataza sana mambo ya ulevi na vitu zinaandamana na ulevi.
Naam.
Na nimeona Waislamu wengi especially wakati wa Idi, wakati wamefungua Ramadhan, wanachonga miraa, wanavuta sigara sababu wanasherehekea, na hizo kulingana na baadhi ya vitabu ni ulevi. Sasa mmeruhusiwa kukula miraa ambayo ni ulevi, msikunywe pombe ambayo pia ni ulevi. Ama vitabu vinasemaje?
Kitabu iko wazi kabisa, Quran 5:90 imesema ulevi yote ni haramu. So akifanya amefanya makosa ye mwenyewe, anafaa atubu, aachane nayo. Quran iko wazi, ulevi yote ni haramu. So yeye akifanya ni mtu individual, anafaa achane na hiyo machafu, arudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yote haramu. Dawa ya kulevya, bangi, ati unavuta unaanza kuona nini, yote haramu. Kitu yote inabadilisha akili ndio inaitwa ulevi. 5:90 Quran.
5:60 Quran.
5:90 90 90.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Enyi mlioamini.
Enyi mlioamini.
Bila shaka.
Bila shaka.
Ulevi na kamari na kuabudiwa
ulevi na kamari na kuabudiwa. Unasikia imesema ulevi, haijasema pombe, imesema ulevi. Maana yake kitu chochote ambacho kiko na kileo yoyote ile, iwe ni miraa iwe nini, lakini inakulewesha. Ulevi ni kitu yote inabadilisha akili yako. Wewe ulikuwa unatembea tu vizuri, unaanza kutembea hivi ati imara kama simba ukikojoa kojoa. Yoyote ulevi. Kama wewe unapiga piga miraa zako, au ukipiga miraa alafu unaanza kusema ati hii yote Mukuru kwa Reuben, ati Mukuru kwa Njenga, ati yote hizi nyumba ni zangu nimeripisha na nini, yani unaanza kuwa mahairi. Hiyo yote haramu.
Na nipata vizuri eh? Kwa sababu hata kuna jamaa mmoja alikuwa hapa sehemu za Isili. Yeye anapiga mera zake, anapiga mera, anaendeza taksi, anapiga mera zake, akakuja mteja. Alipokuja mteja akafungua mlango, akamuuliza kunipeleka airport ni pesa ngapi? Akamwambia 3,000. Na ni usiku usiku saa 1 saa 2. Alipomwambia 3,000, jamaa akakasirika akasema hauwezi nibeba na 2,500. Akasema sawa basi, 2,500 siwezi, nataka 3,000. Jamaa akakasirika akagongesha mlango. Alipogongesha mlango ule akadhani jamaa ameingia, na kwa sababu yeye ameshikisha akapiga gari moto mpaka airport. Alipofika airport anaangalia nyuma haoni mtu, anashangaa kwani nimebeba jini? Kumbe ni kwa ajili ya hiyo steam. Akachoma mafuta bure. Unaona? Sasa inafaa uwe uko normal ukifanya kila kitu. So hizo zote ni haramu. So mtu akifanya anafanya kwa nafsi yake na ni makosa, anafaa tubu.
Kwa hivyo wale naona wanachonga.
Wanafaa watubu.
Haya, sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Haya. Haya. Nani na uwe mpa. Kila kijana huku Ruben nataka awe msomaji kabisa, alafu awe walimu, ndo hivyo. Brother, mimi wananiita Salim. Nikumbushe jina.
Joshua.
Joshua, asante sana. Wewe Joshua, wewe dini gani?
Sina dini kwa sasa.
Kwa saa hii una dini. Mwanzo nakumbuka ulipokuwa ukiuliza maswali ulikuwa Mkristo, siku hizi uko katikati. Maana yake Oh, uko karibu kusilimu hivi karibu.
hivi karibu.
Karibu sana katika Uislamu, mashallah. Mwenyezi Mungu akuongoze na akupe hidayah uwe Muislamu. Injika swali ya leo. Maanake haki huwezi ifunika, haki lazima itapenya tu, itaonekana. Haya.
Sasa kulingana na nyinyi, kuna wale majini wazuri ambao wanajua Kurani.
kulingana na sisi,
Sasa mnawachukulia kama ndugu zenu kiroho?
Sio ati ndugu zetu kiroho, hapana. Sisi tumeelezwa Waislamu wote ni ndugu. Sawa eh? So kama watakuwa ni Waislamu watakuwa ndugu zetu. Kama wanaitwaje? Malaika ni Waislamu wote, ni Waislamu, malaika ni ndugu zetu. Manabii wote ni Waislamu ndugu zetu. Yeah, mtu yeyote Muislamu ndugu yetu, lakini sisi hatuna ukurubu nao, tunakaa chini tuna discuss nao kwa sababu ni viumbe hawaonekani. Na hatuna ushirikiano na wao. Ukishirikiana nao unakuwa unafanya shiriki, kwa sababu wako na ulimwengu wao na sisi tuko na ulimwengu wetu. Ni kama Nabii Musa ni ndugu yetu katika Uislamu, lakini hayuko katika zama hizi. Naona wote na Banu Israeli waliokuwa wakati huo na walikuwa Waislamu wote ndugu zetu.
Okay.
Maadamu mtu amesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah katika umma huu ni Muislamu, basi ndugu yetu.
Okay.
Lakini majini wako ulimwengu wao, wana watu, yani inasemekana wana teknolojia yao kivyao, wana mambo yao kivyao, wanafanya ibada, wanafanya. Kuna wale wameasi, na wale wameasi ndio unaona wanasumbua watu. Yaani wale ambao ni makafiri majini ndio wanasumbua watu, kwa sababu jini aliyemwamini Mwenyezi Mungu hawezi kuja kusumbua watu. Na ndio unaona malaika hawasumbui watu, kwa sababu malaika ni viumbe wazuri. Wewe usaisikia mtu ameenda kutolewa malaika anamsumbua?
Hapana.
Kwa sababu malaika ni viumbe wazuri, hawasumbui. So wale viumbe wazuri hawasumbui. So kuna majini ambao ni waovu wanasumbua, na hapa kuna binadamu ambao ni waovu wanasumbua, na ndio unaona tumewekewa jera. Si wako wa viumbe wanapelekwa jela, kazi yao ni kuua, kupiga ngeta, kufanya kuiba, ndio hivyo hivyo. Na ndio hata majini katika sisi maisha yao wako hivyo.
Okay. Swali ya pili. Ni ukweli kuwa mnachukia wanyama kama umbwa na nguruwe?
Hii swali mmeliuliza sana. Kwanza sisi hatuchukii umbwa na hatuchukui nguruwe. Unajua propaganda za zenu zile mlizopatiwa ati umbwa akiingia kwa msikiti tunavunja msikiti yote. Hiyo yote ni urongo. Huwezi vunja msikiti umetengeneza na 100 million. Unaona? Umbwa unaambiwa mate yake ni sumu, na pia hapa kwa pua lake kuna ile mate iko pale. Madaktari wote hata ambao si Waislamu wanakuambia ni hatari ile mate yake iko na sumu. Mungu ameiumba hivyo, lakini sisi hatuichukii. Tunafuga umbwa kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza, umbwa ukimfuga awe ni wa ulinzi, na ya pili awe ni wa kuwinda, lakini sio ukae naye kama pet, hapana. Na pia Biblia inakuambia ujihadhari na umbwa 3:2 kitabu cha Waefeso. Mjihadhari na hizi umbwa. Na nguruwe Mungu naye amekataza. I don't know why nyinyi hamtaki kuangalia zile vitu ambazo Mungu amekataza.
Hiyo najua ni haramu kuikula.
Ni haramu kula nguruwe.
Na umbwa ni haramu kuifanya kama pet, kama paka. Paka ndio imehalalishwa. Paka unaweza kaa nayo kwa nyumba, alafu paka iko na adabu mingi sana kama usaijua. Paka ana adabu zake, kama ni haja anajua sehemu yake ya kwenda haja. Alafu paka ni msafi. Unapata vizuri eh? Au unaweza kaa nao kama pet, lakini sio umbwa. Wewe unapata mtu ati anabusu umbwa nini? Hapana. Alafu paka, kuna watu walikuwa wanakaa na paka ana testi kama kitu kiko na sumu. Wewe una habari hiyo? Yaani paka ako na sensa, ukimpatia nyama iko na sumu paka akuli. Nani hawajui hiyo? Kuna watu wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia paka. Yaani akichinja hata kama ni mnyama, akitaka kujua kama mnyama ako fresh anakata anarushia paka. Ukiona paka imenusa imeondoka, hiyo nyama usiguze, iko na sumu. So paka ako na sensa zake Mungu amempatia. Unapata vizuri? So paka kula sumu ni ngumu, lakini umbwa kuwekea sumu inakula asubuhi na mapema. Sikiza habari Waefeso 3:2. Enda tu, enda tu, utaipata Waefeso 3:2. Twende tu, twende tu, twende tu, twende tu. Warumi mbele kabisa, mbele ya Warumi. Taingia Wafilipi, Waefeso, twende mbele kabisa. Wagalatia, Waefeso ndio hiyo 3:2. Masijakosea 3:2.
3:2 inasema ikiwa 3:2.
Basi imenitoka. Jihadharini na umbwa. 4:2. Wafilipi 3:2. Ilikuwa inanitoka Wafilipi 3:2.
Jihadharini na mbwa.
Jihadharini na umbwa.
Jihadharini na watendao mabaya. Jitahadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara.
Maana sisi tu tohara. Tohara maana yake sisi ni wasafi. Usiguzeguze umbwa, ndio naambiwa ujihadhari na umbwa. Umbwa ako na zile najisi ako nazo. Hata Biblia ilikuwa inasema ujihadhari sana na umbwa, lakini nyinyi hamfunzwi mambo kama haya. Mafunzo yenu mengi ni ya kufaulu tu, venye utanunua Range Rover nini hizo vitu ya nini material things, lakini mambo mengi ya kuisha hamfunzwi.
Okay, sawa, ni hayo tu.
Ni hayo tu. Asante sana. So umesema uko karibu kuwa Muislamu.
Ndio.
Sasa uko tayari kama saa hii upiga shahada, kama sio saa hii unataka saa ngapi?
Mtajua tu.
Haya, inshallah. Hatuwezi kukulazimisha, ni khiari yako. Ukitaka nafasi iko. Sawa, eh? Karibu sana. Haya brother. Ala. Na wale watu wa maswali naonanga wanakuja mbio mbio, wameenda wapi? Ama watu wamesilimu kimoyomoyo. Jamii naona watu wengi. Wewe?
Mimi naitwa Evans.
Evans. Jina kubwa pia Evans eh? Muislamu Mkristo?
Mkristo mimi.
Mkristo, injika swali ya leo tuisikie.
Mimi nina swali. Na nina swali kuhusu hii dini ya Kiislamu
Na ndio tuko hapa sasa, uliza.
Na dini ya Ukristo. Kwanza nianze na Ukristo kwamba sisi kwa Biblia, nikisoma kitabu cha Biblia ninapata mwelekezi wangu kwa kitabu cha Biblia ni Yesu Kristo. Sio?
Hiyo sijaiona. Yesu akiwa duniani hakuna kitabu inaitwa pia Biblia. So sijui atakuelekezaje kwa kitabu inaitwa Biblia.
Ama niseme hivi kwa kuelewa virahisi. Wakati mimi nasoma Biblia, unajua hata ukisoma kitabu yoyote hadithi, kuna yule mhusika mkuu, si ndio? Mhusika
Dakika moja tu. Aya, nafasi yako hiyo.
Nimesema kwa kitabu, kila kitabu ukisoma kuna mhusika mkuu, si ndio? Sema kwa mhusika mkuu kwa kitabu cha Qurani ambacho mnasoma nyinyi Waislamu ni Muhammad.
Mhusika mkuu kivipi? Katika Qurani mhusika mkuu, kusema mhusika mkuu sisi ni Mungu ambao inakusudia vitabu vyote katika Qurani vinatuelekeza kwa Mungu.
Mungu ndiye aliwapatia Qurani.
Mwenyezi Mungu ndiye ametupa Qurani. Aya iko, ukitaka mimi nakupa ushahidi. Mwenyezi Mungu ndiye ameiteremsha hii Qur'ani kupitia malaika Jibril, ikaja kwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ili ituelekeze kwenda kwa Mungu.
Kwa hivyo Mungu
sio ituelekeze kwenda kwa mtu mwingine, hapana, kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Nani aliandika Qur'ani?
Qur'ani 80:11. Unajua ukiuliza mimi nakupa tu vizuri vitu vyako hapa. Mbona vitu vimo 80:11 Qur'ani. Mbona vitu vimo?
Hamna mambo ya kutafutia tafutia sijui umo kando kando. 80:11 ni hapa. 80:11. Anza 11 hapa. Aipate vizuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Sivyo. Hakika Qur'ani hii,
Hakika hii Qur'ani unayouliza habari zake
ni nasaha, ni mawaidha.
Tena hii Qur'ani mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Na ndio unaona hatulazimishangi mtu. Mtu asipotaka tunamwambianga ahlan wa sahlan.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mawaidha haya hii zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo Bas, hao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu habari ilikuwa inatoka kwa Mungu inakuja kwa malaika. Malaika wananakili, wanaandika. Kisha malaika Jibril analete kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kisha Nabii Muhammadi anatoa, anawapatia wanafunzi wake ambao ni maswahaba. Kisha akawaambia waikusanye, ndio wakaweka kwa kitabu hiki tukaipata.
Sawa. Swali langu ni hili. Huyu Muhammad, huyu nyinyi Waislamu mnamwabudu Mungu, si ndio? Kupitia kwa Muhammad.
Sisi hatuabudu Mungu kupitia kwa Muhammad. Tunaabudu Mungu kupitia kwa nani? 22. Suratu Banu Israili 17:22. 17:22. Sisi hatuabudu Mungu kupitia kwa yoyote, hapana. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu yeye peke yake bila kupita kwa yoyote. Tunajipeleka kwa Mungu. Sikiza habari 22.
Bismillahirrahmanirrahim. Msifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Usije ukawa mwenye kulaumiwa. Mwenyezi
Na Mola wako. Usiwe
mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Asanti.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Na Mola wako amehukumu ya kwamba Basi hatuabudu yeyote, tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Tunajipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuabudu kama nyinyi ati kumuomba Mungu kupitia Muhammad, hapana. Sisi tunamwabudu Mungu peke yake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni nabii wa Mungu, ametupa formula ya kuabudu Mungu peke yake. Yeye ni nabii tu wa kutufikishia ujumbe wa Mungu na mwisho wa mitume.
Sawa. Nyinyi Waislamu mlijuaje Mungu?
Sisi Waislamu tumejua Mungu kupitia manabii aliyowatuma Mwenyezi Mungu.
Mfano?
Kwa mfano wa Nabii Musa, Nabii Ibrahimu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tumejua Mungu kupitia manabii.
Sasa mmejua Mungu kupitia manabii. Huyu Mungu mnamwabudu kupitia njia yake ni Muhammad. Yeye ndiye amefanya Waislamu ujue
Kuna kitu nafaa kujua. Mtume anapokufunza kuabudu Mungu hupitii kwake, kupitia kwake ni vyenye nyinyi mnasema ati naomba kwa jina la fulani, kupitia jina hakuna. Sisi unapofunzwa kuoga unaonyeshwa namna ya kuoga, sio kila siku utaoshwa, hapana, unaonyeshwa. Sisi tumeonyeshwa namna ya kumwabudu Mungu peke yake bila kumwabudu kupitia yeyote. Manabii ni njia ya kutuonyesha kuna Mungu na Mungu ameamrisha aabudiwe hivi, na manabii walikuwa wakiabudu. Sasa kama yeye anaabudu, ataabudu kupitia nani? Si Muhammad alikuwa akiabudu?
Alikuwa anaabudu Mungu.
Sasa Muhammad ataabudu Mungu kupitia nani? Wakati ndio sisi tuabudu Mungu kupitia yeye.
Umejua kuna swali wewe unielewi vizuri.
Na ndio nataka niipate. Sisi hatuabudu Mungu kupitia nabii yoyote.
Swali ni sawa, najua unaruka hiyo story.
Story gani? Ndio nataka ulete hiyo story. Kwani nyinyi mnaabudu Mungu?
Kwa mazungumzo yetu hapo umetamka Muhammad, Muhammad, Muhammad. Mbona usimtamke Musa? Mbona usitamke huyo mwingine?
Kwa sababu Muhammad nimemtamka 21:27 Qur'an ya 21:107 Qur'an, mbona nimtamke Muhammad? Ni kwa sababu ndio akatumwa kwangu. Musa hajatumwa kwangu, Yesu hajatumwa kwangu. Sasa nitamtamkaje Yesu wakati hajatumwa kwangu? Namtamka kwa sababu nabii wa Mungu, lakini hajatumwa kwangu. 21:107 Qur'an. Nimemtamka Muhammad mara mingi kwa sababu katumwa kwangu. Mi mtu nyeusi katumwa kwangu.
Sawa.
Piga hapa fafanuzi, sikiza.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Bas, Muhammad ndio namtaja kwa sababu katumwa kwa watu wote. Nikija kwa Yesu, Yesu 15:24 Mathayo, Yesu katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Sasa labda utuambie Biblia ndio unaikataa, wewe utakuwa Mkristo mzuri ambao unaikataa Biblia. Matendo ya Mitume 13 13:23, kwanza tuanze hapo. Mimi nafurahi yengi. Unajua kwa nini nafurahi? Napata Wakristo ambao wanaikataa Biblia. So wewe huna guts ya kuambia Muislamu amini Biblia wakati wewe mwenyewe waikataa.
Mimi nakwambia.
Sasa kuniambia na andiko, wacha tuone andiko linasemaje.
Yesu ametumwa kwa dunia nzima.
Wacha tuangalie andiko linasemaje. Matendo ya Mitume 13:23. Tuulize maandiko kwanza. Mbona maandiko yameandikwa yakakauka? 13:23 Matendo ya Mitume 13:23. 13:23. Msomee asikie. Mbona tuandike na nini mate wakati wino imeandika ikakauka?
Soma.
Katika uzao wake mtu huyo.
Ukianza juu ni Daudi anayezungumziwa.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Allah, Mungu amewaletea Israeli Mwokozi. Ijasema amewaletea watu wote, Israeli Mwokozi. Malizia.
Yaani Yesu kama alivyoahidi.
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Tulia kwanza, nafungua ndio nataka tuelewane hapa.
Umesema ametumwa kwa wana wa
Si mimi, Biblia ndio inasema ni ahadi ya Mungu Yesu kutumwa kwa Waisraeli.
Yohana 3:16. Fungua.
Kwa Israeli.
Fungua.
Gani?
Yohana 3:16.
Fungua.
Haya.
Maana jinsi hii
Mfungulie tuone.
Ulimwengu. Nataka alipenda Waisraeli.
Goja kaka.
Bwana sema aliwapenda Waisraeli.
So ni kumaanisha Matendo ya Mitume aliandika kidogo akili yake ilikuwa ielewi. Kwa sababu ule amesema ni ahadi ya Mungu Yesu kutumwa kwa Waisraeli.
Wacha tusikie Biblia. Wewe umesoma yako. Wacha.
Si yangu, Biblia si yangu hii. Usiniambie Biblia ni yangu, hapana.
Umesoma kifungu chako. Umefuma, wacha soma hiyo, soma.
Ni cha Biblia lakini haya 3:16 Yohana. Alafu usiwe na wasiwasi, kwa mpole tu. Alafu narudi kwa Yesu nimuulize Yesu sasa. Hujamaliza, alafu ndauliza Yesu, je, we Yesu unakubali mtu mwingine ambao si Mwisraeli? Soma 3:16.
Fungua.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mbona hajasema Mungu aliwapenda Waisraeli?
Swali ndogo tu mimi nataka kujua. Huyu mwana ni nani? Jina yake nani? Kwa sababu pale mimi nimekutolea pale 3:13 23 mimi nimekutolea ikasema, goja nataka tuende pole pole. Tutulie tu, nataka tuende polepole, achana na watu wa nje. Si wewe umekuja. Nataka tuende polepole, sitaki tuende mbio. Pale 13:23 imesema Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi. Sawa? Ni kweli? Sasa hapa 3:16 huyu nani jina lake?
Jina lake si ni Yesu bado?
Nitolee.
Mwana wa Mungu.
Hakuna shida.
Unaweza ukasema Muhammad ni mwana wa Mungu.
Goja. Hebu nitolee. Nitolee mahali ni Yesu.
Kuna mwana wa Mungu mwingine kando na Yesu.
Wako wengi kama 4:22 4:22. Sasa unabadilisha mada 4:22 kutoka mwana ni wengi hapa kwa Biblia baba.
Mwana mwenye Mungu alituma duniani.
Sikiza 4:22. Hii sina wasiwasi. Unajua narudi pale 3:16 Yohana. Ile yangu mimi imetaja Mungu aliwaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, yaani Yesu akatajwa. Hapa 3:16 sijaona jina. Wewe unauliza kama kuna mwana mwingine. 4:22 kutoka.
Soma.
Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi,
nenda umwambie Farao Mungu anasema hivi,
Israeli
ambao ni Yakobo, unajua hivyo?
Usiongeze yako, amesema Israeli.
Kabisa. Hata siongezi. Israeli ni nani? Israeli ni nani?
Achana nayo, wewe soma venye umesoma.
Haya, maliza.
Israeli ni mwanangu.
Ni mwanangu.
Mimi mzaliwa wa kwanza wangu.
Huyo ni mmoja anaitwa Israeli.
Israeli ndio nani?
Israeli ndio nani?
Israeli ndio nani? Nimesema Yesu alitumwa kwa Israeli.
Asante. Ngoja, umeuliza Israeli, ndio umeuliza Israeli ndio nani? Israeli ni nani? 24:32 Mwanzo. Israeli ni Yakobo. Aliambiwa jina lako hutaitwa tena Israeli, mbali utaitwa, hautaitwa Yakobo, mbali utaitwa Israeli.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 24:32. Israeli ni Yakobo. Unajua huwezi ficha kaka.
24
24:32 Mwanzo kama sijakosea.
32.
Anza 32.
Na mtu yule akaingia 32. Simesema 24.
24 Mwanzo 32. Nani akashindana na mtu mmoja mieleka?
Hapa haijasema hapo. Na mtu yule akaingia katika nyumba, akafungua ngamia naye akamtoa.
Inanitoka sijui ni 32 ngapi Mwanzo. Yakobo ndio anaitwa Israeli. Na nadhani Wakristo wengi wanajua.
Sawa, tunaelewa hiyo.
Hii sio kitu ya nini. Sasa ngoja, huyo kwanza ni
Twende kwa swali muda.
Swali gani? Swali ndio
Inaenda, utanikata short. Mimi nikuulize, swali langu imekuwa simple sana. Sisi Wakristo tunamwabudu Mungu. Unaona? Kupitia kwa huyu Yesu Kristo, manaka yeye ndiye alikufa na akafufua kwa dhambi zetu na akatukomboa sisi. Unaona?
Usiweke mambo mingi, usiweke mambo mingi. Kuna andiko katika Biblia inasema,
sijamaliza ushasema usiweke mambo mingi.
Unajua umeweka alikufa, sijui alifanyaje. Sasa tutaongelea kufa ama tutaongelea kuabudu? Unajua ukiweka mambo mingi unatufungia. Lete swali.
Swali ni hivi. Nani umesema Muhammad alitumwa kwenyu? Alitumwa kwenyu Waislamu. Na yeye wakati alitumwa kwenyu na nyinyi ndio mkajua, yeye ndiye akafanya mkamjua huyu Mwenyezi Mungu ambaye mnamwabudu.
Kwani nyinyi mlimjuaje Mungu?
Tulimjua kupitia kwa Yesu Kristo.
Swali yako gani? Unajua mwache huyu ndio nipate swali yake. Swali yake hajauliza. Swali ndio nagoja.
Sasa nakuleta ndio nikuletee swali. Sasa nyinyi huyu Muhammad ndio alionyesha njia ya kwamba ni kweli huyu ndio Mungu wa kuabudu, ni Muhammad, si ndio? Hiyo ndio swali yangu la kwanza. Ni Muhammad ndiye alionyesha njia ya kweli ya kuabudu Mungu? Maana si mimi njia yangu, mtu alionyesha njia ya kweli ya kuabudu Mungu alikuwa ni Yesu Kristo.
Asante sana. Swali yako umeuliza na nilikuwa nimekujibu. Nilikwambia Muhammad ametumwa kwa ajili yetu sisi zote na ndiyo amenifunza kama mimi msapere njia ya kumwabudu Mungu. Amenipa. Sasa wewe ukasema mnaabudu Mungu kupitia Yesu. Unaweza ukanipa hiyo andiko watu wanaabudu Mungu kupitia Yesu?
Mimi ndimi njia. Fungua Mathayo. Fungua Mathayo hapo.
Mathayo ngapi? Inasema mtu anaabudu Mungu kupitia.
Wewe ni unajua yani?
Mimi sijui. Unajua wewe. Goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo.
Unajua unanikanganya.
Mimi sikukanganyi na kuweka sawa. Yesu hajafunza watu kuabudu Mungu kupitia yeye. Yesu alifunza watu waabudu Mungu direct kwa Mungu, 6:9 Mathayo. Hajafunza watu waabudu Mungu kupitia yeye. 6:9 Mathayo. Mbona unakuja kuwadanganya watu? Yesu amesema watu waabudu namna gani? Mbona wadanganya watu? Sikiza mafundisho ya Yesu kuabudu Mungu. Hajafunza watu waabudu Mungu kupitia Yesu, hapana. Amewafunza hivi, sikiza 6:9 Mathayo.
Basi nyinyi salini hivi.
Nyinyi salini hivi, anawaonyesha namna ya kuabudu Mungu. Salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bas, amesema amina. Amina ni mwisho. Hakuna mahali
anafunza jinsi ya kuomba, si ati ya kuabudu.
Ngoja, hakuna shida. Hakuna shida. Ngoja.
Ninyi salini,
Hakuna shida, haina shida. Sawa, mimi hakuna shida. Hakuna shida.
Ameabudu wapi? Amesema
Unajua nataka watu waelewe. Mimi nimekutolea ya kuomba ambao najua. Sasa Nitolee hiyo ya kuabudu, tunaabudu kupitia Yesu.
Hapa kuabudu, Yesu alisema abudini hivi.
Anaabudu hivi 4:10. Unadhani hakuna 4:10? Hakuna mahali amesema tuabudu kwa kupitia yeye. 4:10 Mathayo. 4:10. Hiyo ni ya kuomba, ya kuabudu unaabudu vipi?
4:10 Inasema mwalimu hivi.
Unadhani hakuna?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema kuabudu, tumsujudie Bwana Mungu wetu, tumwabudu Mungu peke yake, tumwabudu Mungu yeye peke yake, sio kupitia Yesu.
Wewe unanichanganya. Unanichanganya hapa. Wewe hujapata swali. Yesu aliambia watu waabudu aje? Niambie, Yesu alisema tuabudu hivi. Hapa amemkemea shetani. Amemwambia shetani ondoka.
Mwache. Kiswahili nadhani ndio haelewi. Rudia hiyo andiko asikie kama ni kukemea shetani peke yake tu. Tulia. Ndio hivyo amesema. Sikiza anasemaje?
10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani.
Tulia hapo. Hapo amemkemea shetani, nenda zako shetani. Malizia sasa alisemaje?
Kwa maana imeandikwa.
Yesu akaendelea akasema kuna kitu imeandikwa.
Msujudie Bwana Mungu wako.
Msujudie Bwana Mungu wako. Malizia.
Umwabudu yeye peke yake.
So Yesu anatufunza ukitaka kuabudu Mungu umwabudu Mungu peke yake.
Oh.
Unaona Kiswahili ilikuwa inakupiga chenga. Mimi najua lugha ya Kiswahili yapiga watu chenga. Unajua vitu viko wazi. Unajua mimi siendi kando, vitu viko wazi. Sasa mbona tuende kando? Mungu, uabudu Mungu peke yake, sio kupitia Yesu. Abuduni Mungu peke yake.
Hiyo swali hiyo najua
Ukisikia mwanaume anasema tuende ingine, asa ajua gani tumeruka. Nataka wao watu wote waelewe. Naambiwa time bado dakika 20. Oh, hakuna kitu tunaruka. Unajua afadhali tufundishe mtu mmoja lakini ieleweke. Huyu nilipomtolea 6:9 alisema hiyo ni ya kuomba, na akaona hata ukiomba hufai kuomba kupitia Yesu, hapana, inafaa uombe Mungu direct. Akasema hiyo kuomba, akasema nataka ibada. Nikamtolea, imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Lakini Yesu ndio njia kwa Kristo.
Tulia, hakuna shida. Njia kama Yesu ndio njia, anasemaje? 14 12 14 kitabu cha Marko. Hakuna shida.
Kwanza Matendo ya Mitume sura ya 4 tuambie Yesu ndio njia.
Hakuna shida.
Ndio wewe unipinge na hiyo.
Matendo ya Mitume hakuna mahali inasema Yesu ndio njia, ni Yohana 14:6. Unajua mimi naona kidogo mambo yamekuwa mazito kwako. Hakuna kwa Matendo, ni 14:6 kitabu cha Yohana ndio inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, sio Matendo.
Oh, sasa
So fanya research. Sijapinga. Yesu anasema ni kweli yeye ndio njia, kweli na uzima. Njia yake ni vipi? 12 Marko 14. Si ati alale chini tumkanyage, hapana. 12 14. Sasa sikia akisema yeye ni njia anamaanisha nini? Sikiza, kaa hapa, sikiza 14 12 14 tumalizie muda na ambayo inakimbia.
12 14.
12 14 kitabu cha Marko.
Hata walipofika, walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Hata walipofika Wewe Yesu ni mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, katika
lakini kweli
wafundisha njia ya Mungu.
Ala, kumbe Yesu alikuwa akifundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Hiyo njia ya Mungu inaitwaje?
Mimi sijui.
Una habari 626 Qur'ani. Anasema yeye hajui. Sasa wacha nikupe njia ya Mungu inaitwaje 626 Qur'ani.
Fungua Biblia.
Sasa Biblia hawajasema na ndio wewe hujui.
Tumesomanga Biblia, unaleta Qur'ani ya nini?
Kwa Biblia hakuna, hawajasema.
Tunatafuta maneno ya Yesu. Hii ni mambo ya Muhammad hii unafungua.
Ngoja kidogo, nataka tuelewane. Yesu ameambiwa anafundisha njia ya nani?
Njia ya Mungu.
Hiyo njia ya Mungu lazima iwe na jina.
Sasa fungua Biblia
kwa Biblia sijapata, kama uko nayo utanipatia.
Sasa Qur'ani imetoka wapi na Yesu?
Mimi sio kwa Yesu. Sisi Waislamu tumepewa njia ya Mungu inaitwa Uislamu.
Sawa? So kwa Biblia iko silent.
Hata swali yangu nimetaka kuuliza sijauliza.
Haya, sawa, acha tutanene kesho. Nisajua wewe haukuwa tayari kuelewa, lakini ulikuwa unadhani swali yako haitajibika. Ilipojibika sasa ndio unataka kupiga kona kona. Karibu sana katika Uislamu na hakuna mabishi. Kabisa, basi pumzika huko. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.